Julishe wagombea urais kutoka mwaka 95 kwa maana tangu vyama vingi vimeanza mpaka uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 kwa maana ya miaka hiyo iliyoanzia hapo, kwani kwa idadi yao tu kuanzia mwaka 1995 walikuwa wagombea wanne ambao ni Benjamin William Mkapa. Huyu ndio mgombea rais wa kwanza wa vyama vingi hapa nchini mwaka 95, na waligombea wakiwa wanne kama unavyoona hapo, na Augustine Lyatonga Mrema akiwa na chama cha NCCR Mageuzi wakati huo, Profesa Ibrahim Haruna Lipumba akiwa na chama chake cha CUF na John Momose Cheyo akiwa mwenyekiti na mgombea urais wa kupitia chama cha UDP. Na hawa kama unavyoona walirejea tena mwaka 2000 katika uchaguzi mkuu tena, na wakiwa vile vile. Tofauti tu unaweza kuiona hapa ni kwamba Augustine Lyatonga Mrema mwaka 2000 alichukua nafasi ya tatu akishuka, wakati mwaka 95 alikuwa nafasi ya pili na Lipumba alikuwa nafasi ya tatu. John Cheyo alibaki nafasi yake ya nne na Benjamin marehemu sasa Benjamin William Mkapa alishinda uchaguzi huo na akiwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Ilipokuja mwaka sasa 2005, wakati huo Chama cha Mapinduzi kikibadilisha mgombea, akaja Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ambaye alishinda uchaguzi huo, na idadi ya wagombea pia ikaongezeka kutoka wanne mpaka wagombea 10. Na wakati huo sasa Ibrahim Lipumba akiendelea kupambana akiwa ni mara yake ya tatu akiingia katika uchaguzi huo. Freeman Mbowe kwa mara yake ya kwanza akiwa mwenyekiti na mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Augustine Mrema akigombea kwa mara ya tatu wakati huo akiwa na chama sasa cha TLP akiwa ameachana na chama kile cha awali cha NCCR Mageuzi. Sengodo Mvungi marehemu huyu ambaye alifariki mnamo Oktoba, alifariki mwezi Novemba 12 mwaka 2013, naye alikuwa amewakilisha chama cha NCCR Mageuzi wakati huo. Christopher Mtikila naye huyu sasa ni marehemu tunapozungumza, alifariki tarehe 4 ya mwezi Oktoba mwaka 2015. Alafu kulikuwa na Emmanuel Makaidi naye pia ni marehemu akiwa na chama cha NLD. Anna Senkoro pia ni marehemu huyo akiwa na chama cha PPT Maendeleo, alifariki mnamo Januari 4 mwaka 2017. Alafu kulikuwa na Paul Henry Kiara wa Sauti ya Umma, huyu yeye alimaliza uchaguzi huo akiwa nafasi ya 10 akiwa na kura zake 16,000 tu. Na mwaka 2010 sasa, mwaka 2010 kukawa na mabadiliko tena mengine ambapo idadi ya wagombea angalau yenyewe ilipungua kutoka ile ya wakati ule. Mara hii walikuwa 7 tu, lakini Jakaya Kikwete akiwa ameingia kwa mara ya pili na chama cha CCM na akashinda uchaguzi huo. Mara hii chama cha Demokrasia na Maendeleo wakimsimamisha Wilbrod Slaa alikuwa katibu mkuu wa chama hicho, na Profesa Ibrahim Lipumba akiwa amerejea kwa mara nyingine tena na chama chake kile kile cha CUF, na Peter Kuga Mzirai wa PPT Maendeleo, naye huyu ni marehemu tunapozungumza sasa, alifariki Machi 20 mwaka 2018. Wengine ni kwa mara ya kwanza alijitokeza Hashim Rungwe Spunda akiwa na chama cha NCCR Mageuzi kabla hajahama na kuanzisha chama chake cha kingine ambacho anacho sasa hivi, tutaona huko mbele. Muta Mwega Mgaiwa akiwa na TLP, utakumbuka huyu mwanzoni alikuwa na chama cha NCCR Mageuzi, naye aligombea katika nafasi hiyo na mwaka huu amejitupa katika chama cha Sauti ya Umma. Na Fahmi Dovutwa akiwa na UPDP ambayo mwaka huu pia ameiacha na kumwachia mgombea mwingine katika chama hicho mwaka 2015. Tukiangalia idadi ya wagombea ikaongezeka tena, mara hii ikaongezeka mtu mmoja tu wa nane. Wakati huo sasa Chama cha Mapinduzi ambacho kilishinda kwa mara nyingine kilimleta Dr. John Magufuli akiwa na chama chake cha Mapinduzi. Halafu chama cha Demokrasia na Maendeleo kikamsimamisha mgombea aliyetoka CCM, huyu ni Edward Ngoyai Lowassa, na akiwakilisha pia mkusanyiko wa vyama vingine walivyounda unaoitwa Ukawa. Anna Mghwira akisimama kwa tiketi kwa mara ya kwanza chama kipya wakati huo cha ACT Wazalendo, na huyu ni Chief Lutalosa Yemba akiwa anawakilisha chama cha ADC, nacho ikiwa ni mara yake ya kwanza kusimama katika tiketi ya urais. Wengine kumalizia idadi ya wagombea wanane, kulikuwa na Hashim Rungwe, sasa mara hii akiwa amekuja na chama chake mwenyewe kinachoitwa Chama cha Ukombozi wa Umma ama Chaumma. Macmillan Lyimo huyu yeye akiwa na chama cha TLP cha Augustine Lyatonga Mrema, na Yanken Kasambala huyu yeye ni baharia aliyesimama kwa tiketi ya NRA akisema anataka kuja Kuondoa kodi za biashara ili watu waweze kunufaika. Fahmi Dovutwa alishika nafasi ya mwisho ya 8 na chama cha UPDP ambacho chenyewe waliambulia kura 7785 tu katika mchakato mzima. Labda jambo moja tu sasa nikujulishe, katika mchakato wote huu utaona kwamba Profesa Haruna Lipumba, Ibrahim Lipumba ndiye ambaye amekuwa mgombea mara 5 nyakati zote kutoka 95 mpaka 2020, ni chaguzi 6, na Lipumba ndio aliyegombea mara zote hizi kasoro mara moja tu hii ya 2015, na sasa hivi amerudi tena, na mara zote amegombea kwenye chama kimoja tu cha CUF ama niseme CUF.